Toka enzi za babu zetu wa Kiafrika, ngoma ilitumika kama sehemu ya burudani, hasa wakati wa sherehe za jando na unyago, wakati wa mavuno na katika sherehe za ndoa, na kila kabila lilikuwa na aina yao ya uchezaji na upigaji wa ngoma. Waafrika ulikuwa huambii kitu chochote kuhusu burudani ya ngoma. Ngoma ilitengenezwa kwa ngozi za wanyama kama vile ng'ombe na mbuzi. Wazungu walipofika Afrika walikuta utamaduni wa kucheza ngoma ukiendelezwa, na waliporudi kwao Ulaya walitumia mawazo ya utengenezaji wa ngoma ya Kiafrika kutengeneza spika za kisasa zinazotoa mdundo mkali. Basi baada ya utandawazi, uchezaji wa ngoma za asili unaonekana kutokuwa na maana miongoni mwa vijana wa Kiafrika. Hii ni kutokana na kuwepo kwa mapinduzi ya mziki ambao ndani yake una tamaduni za Magharibi. Lakini kwa upande mwingine kumekuwa na vikundi vya ngoma miongoni mwa baadhi ya makabila ya Kitanzania ambavyo vinatumia ngoma kama sehemu ya burudani kuenzi na kuendeleza utamaduni wao kizazi hadi kizazi. Moja ya ngoma inayovutia kuangalia ni ile ya Kimakonde inayojulikana kama Kinyago. Uchezaji wa ngoma hii ni wa kipekee sana na wa kuvutia. Mhusika huvaa kinyago na kuanza kucheza mdundo mzuri wa ngoma hiyo unaotokana na ufundi mzuri wa upigaji kutoka kwa wataalamu waliobobea kwa muda mrefu. Hivyo ni vyema kuendeleza utamaduni wetu wa kipekee kwa kutumia ngoma ambayo inaambatana uchezaji mzuri unaovutia. Huenda kwa kutumia nyimbo zetu za makabila pamoja na ngoma tunaweza kushinda tuzo za Grammy. Ni jukumu la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wanavikundi wa ngoma za asili kupaisha ngoma zetu kimataifa. Jina langu ni Fredi KUBOJA.